Wenyeji wa sherehe za Maulidi kitaifa mwaka huu. Ni fursa nzuri na tunawakaribisha mikoa ya jirani na wote wenye uwezo wa kuhudhuria katika sherehe hizi adhimu ambazo tunatarajia insha Allahu taala tarehe 8 Oktoba, siku ya Jumamosi. Sherehe hizi zitasomwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja bimustawa dauli. Ni sherehe za kitaifa, na siku ya mapumziko tunatarajia itakuwa ni tarehe 9, na hii inategemea muandamo wa mwezi, lakini aghlabia kwa mujibu wa mwenendo wa mwezi tunataraji kwamba sherehe hizi zitafanyika tarehe 8 Jumamosi, na Jumapili ndiyo itakuwa ni mapumziko. La ikiwa vinginevyo, basi mapumziko yatakuwa ni siku ya tarehe 10. Kwa hiyo tunataraji Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria kwa wingi katika sherehe za Maulidi kitaifa ambazo zitafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 2 usiku. Na pale uwanja wa Mnazi Mmoja mgeni rasmi atakuwa ni mufti mwenyewe na waheshimiwa viongozi mbalimbali watahudhuria usiku ule mpaka saa 6 usiku, na wengine vijana wetu wataendelea mpaka asubuhi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kutafuatiwa na baraza la Maulidi siku ya pili yake ambayo ndiyo public holiday. Nchi yetu, taifa letu litapumzika bimiladi al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku ya pili ambayo ni siku ya Maulid Day, ni siku ya mapumziko, tunataraji kutakuwa na baraza la Maulid ambalo litafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 8 mchana. Waislamu watamiminika pale na tunawakaribisha hata pia watu wa dini nyingine. Tunamtarajia pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kuwa ndiye mgeni rasmi siku hiyo ya baraza la Maulid. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa Waislamu kuhudhuria na kushereheka na kuonyesha heshima kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka huu pia kutakuwa na zafa, lakini ni zafa ya kipekee ambayo haitaanzia Mnazi Mmoja. Mwaka huu zafa tutaanzia katika msikiti wa Muhammad Sadis pale BAKWATA makao makuu. Zafa itaanzia pale, watu watapata chakula pale kuanzia saa 8 mchana, kisha zafa itaanza kupitia barabara hii inayotokea Salena Bridge kuja barabara ya Umoja wa Mataifa, barabara ya Morogoro Road na hatimaye kuingia katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutakuwa na zafa ya kipekee kabisa kuadhimisha sherehe za Maulid za kitaifa mwaka huu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi kwa niaba ya Mufti wa Tanzania niwatakie Waislamu na Watanzania kwa ujumla heri ya mapumziko ya Maulid Day. Ni siku muhimu sana ambapo hata nchi yetu, taifa letu litapumzika. Vipi wewe unashindwa kuonyesha heshima kwa huyu ambaye anayekufanya wewe upumzike leo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa sasa. Kwa hiyo niwatakie Waislamu wote na Watanzania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kauli mbiu.
Kauli mbiu ya maulidi yetu mwaka huu inasema Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Mheshimiwa Mufti ametuelekeza twende na kauli mbiu hii kwamba Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Nawatakia kila la kheri. Ahsantum.